Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa Spoti Leo? Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza umeungana na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zio unabofya alama cha kengele, unakuwa umeungana na sisi kiroho safi kabisa. Kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na taarifa ambayo inahusiana na winga machachari kutoka pale maeneo ya Kongo, ambaye kwa upande wake ameweza kufunguka na kutaja rasmi tarehe yake ya kutua ndani ya kikosi hicho cha Jangwani. Kumbuka hapa nazungumzia timu ya Yanga Sport Club, ukipenda unaweza kusema timu ya wananchi. Taarifa kamili zinaeleza kwamba winga machachari wa AS Vita ya Kongo Tuisila Kisinda amesema kuwa muda wowote kuanzia leo anaweza kutua ndani ya Yanga. Hivi karibuni Yanga chini ya mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi Said aliweza kusema kwamba wapo katika mkakati wa kusajili winga machachari, huku Kisinda akitajwa kutua ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Winga huyo amesema kwamba wapo kwenye hatua nzuri ya kumalizana na Yanga, anachosubiri ni kuja kutia saini na kuwa mchezaji halali wa timu hiyo. Nikimnukuu winga huyo alisema kwamba nipo kwenye mazungumzo na Yanga kwa muda mrefu sana, na katika mazungumzo ambayo tumeongea bado hatujamalizana. Nilitakiwa nitue Dar siku nyingi huko nyuma, lakini kuna vitu havikukaa sawa ikashindikana. Kwa sasa nasubiri kutumiwa fedha ambazo tulikubaliana ili nije huko, na kama nitatumiwa wiki hii basi wiki ijayo nitatua Dar kwa ajili ya kumalizana na Yanga. Aliweza kwa kumaliza hivyo winga huyo ambaye sio mwingine ni Tuisila Kisinda. Alipoulizwa Hersi Said juu ya ujio wa nyota huyo, alisema kwamba kwa sasa tupo kwenye mipango ya kuhakikisha timu inafanya vizuri katika michezo ya ligi. Masuala ya usajili tusiyazungumzie kwanza, ila baadaye kila kitu kitakuwa wazi, kwa sababu tunataka kutengeneza timu yenye ushindani zaidi. Kumbukwe kuwa wadhamini wa Yanga, kampuni ya GSM, imekuwa ikipambana kuhakikisha timu hiyo inasajili wachezaji wazuri wa kuibeba timu hiyo katika michuano mbalimbali. Hapa nazungumzia michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na ile ya kimataifa, bila kusahau mashindano ya Azam Sports Federation Cup ambapo Yanga waliweza kutinga hatua ya robo fainali mara baada ya kuwaondoa Gwambina FC kwa ushindi wa goli 1-0. Lakini mbali na mchezaji huyu ambaye ni Tuisila Kisinda, wachezaji wengine wapya waliopo katika orodha yanayotakiwa Yanga kwa ajili ya msimu ujao ni pamoja na Mpiana Mozizi kutoka pale FC Lupopo, yuko Ali Niyonzima kiungo huyu ambaye anakipiga ndani ya Rayon Sport Club kutoka pale ndani ya Rayon Sport Club pale Rwanda, yuko Herit Makambo mchezaji ambaye anakipiga ndani ya Horoya. Kumbuka mchezaji huyu Herit Makambo ni mchezaji ambaye anapendwa na mashabiki wengi wa klabu ya Yanga, wakimkumbuka katika mambo mengi aliyofanyia msimu 2018 2019. Lakini wachezaji wengine wazawa ni Bakari Nondo Mwamnyeto, mchezaji huyu beki kutoka ndani ya Coastal Union, mchezaji huyu anahitajika pamoja na Yanga. Lakini klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pia wamekita kambi katika harakati za kuweza kumsajili beki huyu Kisiki pia ambaye ni nahodha wa klabu ya Coastal Union kutoka pale maeneo ya Tanga. Novatus Dismas mchezaji ambaye anakipiga ndani ya Biashara United, David Luende mchezaji wa Kagera Sugar, yuko Relatus Lusajo pamoja na Blaise Bigirimana, wachezaji wote hao wakitoka ndani ya klabu ya Namungo FC. Yasin Mustafa yuko Christus Sabilo, wachezaji wake wanatokea pale maeneo ya Polisi Tanzania kutoka pale Kilimanjaro. Kumbuka kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia kwamba ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stori zote za kimichezo kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.